Ndio, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze hapa. Tumetulia tuli kweli kweli, tuko na taarifa nzuri ambayo tunataraji kukupa wewe mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, lakini siko peke yangu kwenye mjadala huu, niko naye hapa nguli kweli kweli kwenye masuala ya uchambuzi wa mpira wa miguu, Dominic Salamba atakwenda kutujuza kile ambacho kinaendelea. Je, afya yake kwenye mpira wa miguu umekaaje kaaje, ama ni lungu kweli kweli kwa Young Africans? Nini hasa ambacho kinaendelea? Mbona kama vile mambo hayaeleweki heleweki, wenyewe kwa wenyewe tunachomeana utambi. Dominic Salamba, kwanza uko vizuri bro?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki?
Uzima upo, Mwenyezi Mungu anaendelea kutubariki, tupo vizuri.
Ndio. Okay.
Ndio.
Bana, kama uko vizuri ni jambo la kumshukuru Mungu. Taarifa kubwa hapa ni taarifa ambayo imetolewa na chama cha siasa kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kupeleka barua pale FIFA.
Mm. Mm.
Lakini kabla tujagusa taarifa hiyo, wacha pia tuwajuze watazamaji wetu juu ya Hawa Beirut kwa sababu bwana Hawa Beirut wana kila sababu ya kuzungumzwa mara nyingi kwa sababu wanafanya kila mtu endelee kuwa vizuri kweli kweli na kupata kile anachostahili. Kwa faida tu ya watazamaji, Hawa Beirut bwana ni restaurant nzuri bora bomba na ya kisasa ambayo inapatikana pale Masaki kwenye barabara ya Kaunda.
Mm.
Ukifika pale bwana unapata kilichokuwa bora.
Mm.
Kuna watu wala cappuccino, lakini unataka baiti baiti na vile vitu vyako vile mojito, basi vyote vinapatikana pale Hawa Beirut.
Mojito. Yeah. Na kimsingi of course ni eneo ambalo linatoa utofauti, sababu jue ule ni mgahawa ambao una asili ya watu wa Lebanon.
Yes.
Kwa hiyo walichokifanya wao wamekuja na ladha tofauti na hasa kwa hizi bites pamoja na juice mchanganyiko na cocktail za juice kutoka maeneo ya Asia.
Ndio. Ndio.
Maana ukizungumzia kama hujawahi kutumia cocktail ya juice kutokea Lebanoni, kutokea maeneo ya Jordan, kutokea maeneo ya Syria, kutokea maeneo ya Israeli, kule kote kule ule ukanda ni miongoni mwa maeneo ambayo ni wazuri sana kwenye kutengeneza vyakula, lakini pia kutengeneza cocktails za hizi juice mbalimbali.
Kabisa. Yes. Okay. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo jamaa ni miongoni mwa watu ambao wako vizuri sana, na kimsingi pale mida ya jioni unakuta kuna watu wa mataifa mbalimbali wako pale wakiendelea kufurahia, lakini pia kumalizia siku zao. Mimi mwenyewe mida ya jioni lazima nifike pale niweze kupata mojito.
Yeah, lazima ufike pale.
Hiyo ndio kitu ambacho binafsi nimekuwa nikipenda. Mojito ni mchanganyiko wa matunda mengi sana, ndani yake unakuta panakuwa pana zabibu ndani yake, unakuta panakuwa pana apple kidogo, wanachanganya na vitu vingine vingi, sukari sukari.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo binafsi nikitumia ile huwa najisikia niko vizuri, lakini kubwa zaidi inanipatia nguvu na kuweza kunipa sababu ya kuendelea kuishi.
Vizuri. Ndio. Ndio, lakini kwa faida tu wale ambao wanataka wafike pale na wanataka maelekezo zaidi, ni vizuri pia kupiga simu nambari ya 06 85 919 999 kwa ajili ya kufika hapo, lakini pia kuweza kuweka oda yako vizuri.
Yeah. Unaweka oda, lakini pia unaweza hata ukaenda pale ukiwa na familia yako, rafiki zako, mkakaa mkaweza kuzungumza, mkafanya birthday party na vitu vingine vingi, kwa sababu ni eneo ambalo kwanza tulivu, lakini lina mandhari ya kuvutia na utulivu wa hali ya juu, bila kusahau ulinzi ni wa uhakika.
Yes. Yes. Bana, hivyo ndivyo ambavyo tunawaweka kando kidogo Hawa Beirut na tunarejea kwenye kile ambacho tulikitambulisha awali juu ya barua ambayo imepelekwa FIFA na chama cha kisiasa kinachotoka nchini Tanzania kwa maana ya chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mapema watu wameandika barua na kusambaza kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii kuhusu klabu ya Yanga wakiwa wanaomba shirikisho la mpira wa miguu duniani kwa maana ya FIFA kuweza kutoa adhabu kali kwa klabu ya Yanga kwa ajili ya kujihusisha na masuala ya kisiasa, lakini viongozi wa klabu hiyo wanaombwa wachukuliwe hatua kubwa za kisheria na klabu hiyo ipewe adhabu. Na Chadema wamesema wako tayari nyakati yoyote ile kutoa ushahidi wa hiki ambacho wanakizungumza kwa FIFA. Masuala yamekuwa mengi, nini hasa ambacho Chadema wanalenga? Chadema pia ikumbukwe kuna watu ni Yanga, inakuwaje kama Yanga ya Tanzania ikufungiwa? Je, wako tayari pia wanachadema wakose furaha ama hii imekaaje kaaje? Dominic Salamba, tuanzie hapo kwanza. Wakati unaona hii barua unafikiri hasa imebeba nini na kwa nini nyakati kama hizi Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanaharibu sasa amani za watu, kwa sababu unapogusa mpira kama unakwenda kuchokonyoa mioyo ya watu wengi kweli kweli.
Kwanza nafikiri mimi sio mtaalamu au mtu ambaye nimekuwa nikipenda kuzungumza mambo ya kisiasa, yaani sio sehemu ambayo nimekuwa nikipenda kuitolea ufafanuzi au kuweza kutoa maoni yangu, ingawaje uwezo huu ninao wa hali ya juu sana, lakini eneo ambalo saizi silifanyii kazi, ila kwa sababu Limekuja katika sura ya kimichezo.
Yes. Yeah. Okay. Ndio.
Kwa hiyo ni lazima tuweze kulizungumza, na nimekuwa nikipokea simu nyingi na wadau. Nimekaa hapo ofisini napigiwa simu nyingi, watu wengi wakitaka kupata ufafanuzi inakuwaje, wengine wanataharuki kama ulivyozungumza kwamba hizi timu zimeshika hisia za watu wengi, wanapenda sana hizi timu.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo wakiona kuna mushkili kidogo, basi lazima watupigie, na ndio maana ikanisukuma sasa lazima nije kuzungumza kwa mara nyingine, kutoa ufafanuzi kwenye kile ambacho mimi ninakielewa, kwa sababu nimekaa kwenye mpira kwa muda mrefu, lakini sio kukaa tu, nimekuwa nikifuatilia na kufanya mawasiliano na watu wengi kabla sijaweza kuzungumza na kupata consultation.
Ndio. Okay. Sawa.
Kwa hiyo wakati mwingi nikiona imetokea taarifa, kama sina information za kutosha, basi huwaga napenda kujiridhisha kutoka kwa watu na uelewa nilionao kwenye mpira, kwa sababu nina miaka mingi nipo kwenye football.
Yeah. Ndio.
Kwanza nataka watu waelewe kitu kimoja. FIFA hii ni taasisi, ni shirika ambalo kama ni shirika au kama ni shirikisho la mpira duniani ambalo linafanya shughuli kwa utaratibu wake kama ambavyo yako mashirika mengine mengi ya kidunia.
Yes. La mpira duniani. Very sure.
Tuna UN, tuna watu WHO na mashirika mengine mengi ambayo yapo ambayo yanajitegemea kufanya shughuli zake, si mashirika ya kiserikali. Na ili yaweze kujiendesha, basi huwaga yanakuwa yanaweka miongozo yake ili kufanya waweze kujiendesha bila kupata mwingiliano au msuguano wote, na hawakupenda kutengeneza chaos baina yao na serikali mbalimbali.
Very sure. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu FIFA wenyewe wako Uswisi makao makuu, lakini wana operate all over the world.
Yeah.
Kila nchi wana wanachama wao kuanzia kwenye ngazi ya wilaya, mkoa mpaka taifa, kwa kuwa na mashirikisho.
Ndio.
Lakini mashirikisho haya yako ndani ya jamhuri au yako ndani ya serikali fulani ya utawala fulani ambao unaendeshwa kulingana na eneo husika.
Yes.
Kuna nchi nyingine zinaendeshwa kidemokrasia, zingine zinaendeshwa kidikteta, zingine zipo wamechukua wanajeshi wanaongoza.
Okay. Yeah. Dikteta, sawa.
Kwa hiyo yako maeneo ambayo yana scenario tofauti. Kwa hiyo hawakutaka kuonyesha wao kuwa na mlengwa au kusapoti jambo lolote linalohusiana na mambo ya kisiasa ya mataifa mbalimbali.
Yeah. Ndio.
Ndio maana wakawa wameweka miongozo yao mbalimbali kuhakikisha kwamba tunakwenda kutenganisha baina ya mambo ya kisiasa na mambo ya mpira kwenye forum, kwenye masuala ya mpira.
Yeah. Okay.
Naomba unielewe hapo. Yaani hawapendi kuona muingiliano wa shughuli nyingine za kisiasa katika jambo la mpira.
Nakuelewa vizuri. Yes, za kisiasa, la kimpira, okay. Na kupata vizuri.
Si unaelewa? Yaani muingiliano mambo mengine kwenye jambo la mpira.
Vizuri. La mpira.
Ndio maana katika mechi zao au katika utaratibu wao wana sheria 17, lakini wana kanuni na miongozo mbalimbali.
Yeah.
Wamekuwa wakipiga marufuku. Tumeweza tukiwa tunaona hapa baadhi ya jumbe za kisiasa, jumbe labda za kiitikadi fulani wamekuwa hawaruhusu. Mara kadhaa tumeshuhudia baadhi ya nyota mbalimbali katika ligi mbalimbali wakiwa wanaadhibiwa, pengine ameonyesha ishara fulani ambayo inakwenda kuharibu kitu fulani baada ya kufunga goli, pengine ametoa t-shirt ameonyesha kitu fulani ambacho kinahusiana na imani fulani au msimamo fulani, wamekuwa wakiadhibu. Lakini watu hawa hawawezi kubugudhiwa wakiwa nje wanaendelea na maisha mengine ya kawaida. Sio kama unanielewa.
Na kuelewa vizuri sana Salamba.
Tunaposema FIFA haijihusishi na mambo ya mengine nimeona mambo ya kisiasa, ya kidini na mengine, lakini bado wachezaji wana nafasi ya kujenga misikiti, wana nafasi ya kujenga makanisa, wana nafasi ya kujenga barabara, wana nafasi ya kutuliza amani.
Yeah. Kujenga makanisa, very sure. Very sure.
Si mara moja tumeweza kuona baadhi ya nyota, matukio kadhaa wakienda kusuluhisha mapigano kupitia football.
Yeah.
Unanielewa sijui?
Yes.
Kwa hiyo ni pale tu ambako utaamua kutumia forum ya mpira wa miguu kuweza kueneza itikadi zako, na hiyo forum iwe rasmi.
Yeah.
Unaelewa? Hiyo forum iwe rasmi.
Iwe rasmi.
Tulishuhudia hapa kuna mwaka mmoja ilikuwa ni Simba Day kama unakumbuka, wakazungumza pale, ilipigwa simu nafikiri mwenyekiti wa Simba wa bodi ya wadhamini alizungumza, aliongea na Mheshimiwa Rais na akathibitisha kwamba yeye ana imani na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Yeah. Sisi tunamuunga mkono, yes, Mheshimiwa Rais. Mapinduzi.
Lakini haikuwa mbaya. Kwa nini? Kwa sababu lile tukio lilikuwa ni tukio la Simba, ile sio mechi official, sio mechi ambayo ipo kwa mujibu wa kanuni ya viwango vya FIFA.
Yeah.
Tukio lao tu wameamua, wamekusanyana, wakaamua kukaa pale, wakaendesha shughuli yao. Kwa hiyo wanaweza wakafanya vyovyote wanavyoweza kufanya na haikuzua any chaos. Kwamba sasa kwa nini tena anamzungumzia Mheshimiwa Rais ambako bado kuna vyama vya upinzani vipo. Kwa hiyo ukisema una imani na Mheshimiwa Rais kupitia Simba, je, hao wengine ambao wenyewe wanataka dola inakuwaje? Haikuwa skendo kwa sababu ni tukio lao, Wameitengeneza pale liweze kuendelea kwa utaratibu wao ambao wanauona unafaa.
Yeah. Ndio.
The same ndo ambacho kimetokea kwenye ule usiku wa kuchangia harambee.
Yes.
Ule ulikuwa ni usiku ambao umeandaliwa na Chama cha Mapinduzi, na wao walitengeneza mialiko kwa watu mbalimbali. Kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao bidhaa zao zinatumiwa na wanachama wote.
Ndio.
Si unaelewa?
Nakupata vizuri sana Salama.
Mfanyabiashara pale mwenyewe Mo Dewji, nafikiri ni Azim Dewji alifika pale na alichangia, bidhaa zake zinatumiwa na Watanzania wote.
Wote.
GSM alitoa pale mchango wake, bidhaa zake zinatumiwa na Watanzania wote. Ni tukio la masuala ya uchaguzi, sawa, wa nchi katika masuala ya kijamii, na wananchi wa nchi husika wameweza kualikwa kwenye ile tukio. Kwa hiyo Yanga alikuwa ni mwaliko wa ile tukio.
Yes.
Naomba kwanza hapo uweze kunielewa. Kwa hiyo akaenda akafanya.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo kesho na kesho kutwa bado tena chama kingine nao pia wanaweza wakawa na harambee yao. Mfano na harambee yao labda ni Chauma, ACT na wapi, na bado wana nafasi ya kuweza kualika timu hizi tena kubwa, wakazialika, wakaenda pale wakaweza kufanya changizo, kwa sababu wakiamini kwamba miongoni mwa wanachama wa hizo timu wapo ambao ni mashabiki wa hivyo vyama.
Yeah. Vilabu.
Kwa hiyo unaweza ukatengeneza mahusiano.
Na vyama, yes.
Kwa hiyo swala la mahusiano haliwezi kuwa swala la lazima.
Okay.
Yaani sio, unaelewa? Yaani swala la mahusiano haliwezi kuwa swala la lazima.
Nakupata vizuri. Haliwezi kuwa swala la lazima, yes.
Maana yake ilikuwa ni mahusiano baina ya pande moja na pande nyingine, na si kwamba wengine wamekataa. Na kuchangia kule bado hakukuzungumzwa kwamba wametoa mwelekeo, sawa, au wamewaelekeza wanachama wote wa klabu ya Yanga, sawa, waende kwenye upande wa nini, wa Chama cha Mapinduzi. Kama klabu imechangia fedha, sawa, za kampeni ambayo itakwenda kutumika kwa wanachama wa chama husika, na bado haiwezi kubadilisha mtazamo wa mtu mmoja mmoja kwenye kile anachokiamini, kama ambavyo tunaamini tuna vyama na tuna dini mbalimbali zipo.
Husika.
Kwa hiyo ilikuwa ni tukio ambalo halina uhusiano wowote na mambo ya mpira, isipokuwa kwa sababu binadamu wana utashi wa kuweza kuzungumza, ni rahisi kuweza kutengeneza jambo likatengenezwa vizuri likaenda likaweza kutengeneza chaos, lakini kimsingi hakuna jambo lolote ambalo linaweza kwenda kuleta shida baina ya Yanga na FIFA kuhusiana na tukio ambalo halikuwa la kimpira lilifanywa na haikuwa forum ya FIFA Yanga wakaenda kufanya.
Yeah.
Pengine tu itokee chaos baina ya Yanga na wanachama wake na katika shughuli zao zingine ambao wao wenyewe wataweza kumalizana, lakini swala haliwezi kwenda kwa FIFA na ikaweza kwenda kwa kesi.
Kwa minajili hiyo Dominic Salamba, hakuna shida yoyote ambayo Young Africans watakutana nayo hata kama FIFA wafanye uchunguzi kiasi gani, kwa jinsi ambavyo mimi nimekuelewa kwa jambo jinsi lilivyo na ulivyolielezea kwa undani zaidi ya kwamba hakuna mahusiano moja kwa moja kuonekana kwamba hapa sasa siasa na mpira vimeingiliana.
Nakwambia tena, ile events haikuwa chini ya FIFA, haikuwa chini ya CAF, haikuwa chini ya TFF, ni mambo mengine nje ya mpira ambayo yalikuwa yanaendelea kwenye nchi husika kwa taratibu zao wenyewe ambazo wanazifahamu, sababu kila nchi ina mila na desturi zake, na uwezo ukazuia mahusiano ya taasisi moja na nyingine kutumia sheria zingine.
Nimekuelewa kabisa kabisa. Ndio. Yes. Yes. Okay. Ina na desturi zake. Ndio.
Hapana, kwa sababu ilikuwa tukio kwa FIFA anapata pia loophole kuja kuchunguza. Aje kuchunguza nani? FIFA sio serikali. Si unaelewa? Hiyo ni taasisi ya kimichezo.
Nakuelewa.
Hao walikuwa na mambo yao ndani ya nchi ya uchaguzi.
Yes.
FIFA yeye ni watchdog ambaye hapana, havina uhusiano, ila kama ingekuwa ni special forum, sawa, au occasions ambayo ni ya kimpira wa miguu, mathalan kuna mechi ya klabu bingwa barani Afrika baina ya Yanga na wale nani wale wa Angola imefika pale, alafu akatoka kiongozi wa Yanga au kiongozi wa serikali akaja kuhubiri siasa, au wa kichama akaja kuhubiri siasa ndani ya ile atmosphere ya ule mchezo, manake pale inakuwa umeingiza siasa kwenye mchezo wa mpira wa miguu.
Ndio. Okay. Yes. Ndio, kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Sawa Salama, nataka sasa utuambie kiufundi na kwa uelewa wako mpana kweli kweli, japo kwa dakika chache tu, kwa hiki ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekiandika na kupeleka FIFA, athari za moja kwa moja, athari chanya na hasi kwenye hili ni yapi ambayo wewe unayaona?
Ujue nisingependa sana kuwa yaani nisema sijui ni kuwa yaani niweze kuhukumu hili jambo kwa sababu jambo limechukua hisia za watu wengi, lakini nitajibu tu kwa uchache.
Okay.
Nitajibu tu kwa uchache kwamba athari zipo, hasa negative, kwa sababu ninaamini kwamba Kuna wanachama wa Yanga ambao wanaweza wakaenda wakatengeneza sintofahamu na chama husika.
Yes. Ndio. Yeah.
Lakini pia na mimi nafikiri kama Chadema walikuwa wameharaka, kwa sababu haikuwa forum ambayo inahusiana wao, wangebaki tu kwa mawazo yangu kuendelea na yale ambao wanaendelea ya kiuchaguzi ya nini, lakini haya mambo ya mpira yana lugha zake, yana taratibu zake na yana namna ya kuweza kuyaendea.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo nafikiri halikuwa jambo ambalo wangetakiwa kuhusika nalo sana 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 sana, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa liko nje ya utaratibu wa mpira wa miguu, na nafikiri haikuwa vema kuweza kuhusika nalo kwa sababu FIFA hawataweza kufanya chochote kwenye hili jambo kwa sababu halikuwa linahusika kwa namna moja ama nyingine, kama ambavyo hawakuweza kufanyia jambo ambako zilikuwa zinapigwa simu na watu wako kwenye hizi haya Simba Day na Yanga Day, wanaongea na viongozi wa kitaifa.
Yeah. Wa miguu.
Serikali ndio muhimili wetu, serikali imekuwa ikishirikiana na wadau. Leo hii tunaandaa chani hapa nyumbani kwa sababu ya nguvu ya serikali hiyo hiyo ambayo iko madarakani, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi iko madarakani inafanya kazi, ndio imeweza kutusaidia kuweza kuandaa chani.
Yes.
Baadaye tutaweza kuandaa AFCON.
Yes.
Leo hii tumekuwa tukishangilia maandalizi mazuri, kuna pesa zinatolewa za bonus au motisha kwa wachezaji kadhaa. Viwanja hivyo tunavyovitumia vyote, sehemu kubwa ni viwanja vya Chama cha Mapinduzi, vyote, si Sokoine, sijui wapi, vyote ni viwanja vya chama.
Cha Mapinduzi.
Kwa hiyo kuna mahusiano ya moja kwa moja baina ya Chama cha Mapinduzi sawa na mpira wa miguu nje ya mpira. Mahusiano yapo.
Okay.
Viwanja karibia vyote vya nchi hii viko chini ya Chama cha Mapinduzi na tumekuwa tukivitumia kwa namna moja ama nyingine, ikiwa ni sehemu ya kuweza kustimulate maendeleo ya mpira wa miguu.
Sawa. Ama nyingine.
Lakini pia kwa nyakati tofauti tofauti viongozi wa kisiasa hawa wamekuwa wakihusika katika kuchangia sawa mafanikio ya mpira wa miguu kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Aidha ni fedha, serikali imekuwa ikitoa mpaka ndege, watu wamekuwa wakisafiri, lakini wameweza kutoa bonus timu zikifanya vizuri. Kwa hiyo pana mahusiano ya kinchi ambayo si mahusiano ya kisoka, ya kinchi na kutokana na tamaduni.
Yes.
Sio kila nchi ambayo ikifika fainali watakwenda Ikulu, sio kila nchi ambayo watafunga magoli watapewa zawadi na vitu vingine.
Hiyo kabisa.
Huo ni utaratibu wetu, tamaduni zetu ambazo zipo ndani, na hata kama wao wangekuwa pengine wako madarakani bado Yanga angeweza kufanya nao kazi.
Yeah.
Lakini vile vile hata kama wako madarakani, nafikiri kama ingekuwa ni vema wangejaribu kutengeneza mahusiano hayo sasa, pengine hata kuweza kuomba kama kuna cha kuomba, kama Yanga akawa na nafasi wakaweza kuwasaidia kuliko kuanza kutengeneza chaos kwa watu wengi ambao leo hii nimeona imekuwa mjadala mkubwa, lakini kimsingi nafikiri ni upepo umekuja kuchukuliwa, lakini hauna madhara ya moja kwa moja kwa mujibu wa justification ambazo zipo. Lakini pia nimeona pale wameweza kuweka baadhi ya vipengele vya kisheria. Hakuna kipengele ambacho kinaweza kuhukumu Yanga kwenye tukio ambalo halikuwa la mpira, wakaenda kufanya changizo ambazo kama wangeweza kufanya katika maeneo mengine yoyote.
Bana, lengo lilikuwa ni kutoa ufafanuzi na kutoa maelekezo mazuri kweli kweli, watu waweze kuelewa baada ya sintofahamu kuwa kubwa kweli kweli. Chief amepata kuzungumza mengi na mazuri, Dominic Salamba, juu ya haya ambayo yanaendelea. Watu walitoa mpaka hukumu, Yanga itapigwa faini dola za Kimarekani kuanzia 500,000 mpaka 10,000 na kuendelea. Lakini walisema viongozi wa klabu ya Yanga waliohusika kwenye hili lazima wachukuliwe adhabu kali za kisheria. Lakini waliambiwa Yanga watazuiliwa pia kufanya usajili kwenye vipindi kadha wa kadha vya usajili. Hii inategemea na FIFA wamebebea kwa uzito kiasi gani. Lakini kwa maelezo ya Dominic Salamba unapata majibu yasiyokuwa na shida wala kona kona zozote ya kwamba number your call is currently not reachable, please try again later. Hivyo tusubiri kwa mengine, lakini kwa hili hakuna changamoto yoyote. Naitwa Cisco, lakini nikwambie tu ya kwamba kama bado hujafanya maamuzi ya usingizi, nikukumbushe tu kwa kumalizia, endelea kutumia magodoro ya Banko yenye chapa hiyo bwana, ni magodoro bora kweli kweli. Hawa ni mabingwa kwa sababu magodoro yao yanapatikana Tanzania nzima, lakini yana warranty kuanzia miaka 4 mpaka miaka 8. Lakini kama itoshi bwana, wacha nikwambie Banko magodoro ambayo yenye chapa yao kwa maana ya Arusha Deluxe, Super Banko na Banko Loyo yana density kuanzia 23 mpaka 32, na hii haijawahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania godoro kuwa na density kubwa ya 32. Kwa hiyo fanya maamuzi pap upate godoro lako chap. Mimi sina la ziada, nyuma ya kamera ni Diego Mashuhuri. Kwaheri.
Tana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.